Ama namna gani? Hiyo ingine tutakuja kuongea anyway, pole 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 pole, lakini mimi naona tutaelewana. Safari hii hatuwawachi. Hatuwawachi, hapana. Ati muende upinzani tena? Hapana, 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 hapana. No, no, no. Hapana. Kwanza mimi nikiwa jirani yenu hapa, ati sasa mimi tuende tuunde serikali na majirani wako msituni. Sasa mimi kazi yangu itakuwa ni nini? Eh? Hapana. No. Askofu hapo utanisaidia kwa maombi. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa na tukae pamoja. Ni nia yetu kujenga hiyo urafiki. Hakuna haja ya siasa ya ugomvi, kuweka chuki, kuweka uchungu kwa wananchi. Hawa ni wabaya, wale ni wa nini, wale ni nini. Hiyo siasa ya zamani hiyo haina maana. Tuweke watu ambao watatuambia barabara itajengwa namna gani, stima itasambazwa namna gani, maji itafika kwa njia gani, usalama itawekwa kwa njia gani. Mimi kama naibu wa rais, mimi nakuja Kakamega kwa sababu sihitaji ruhusa ya mtu kukuja hapa, kwa sababu hakuna deputy president mwingine Kenya, ni mimi tu sasa. Sasa si namna hiyo. So mimi lazima niko na deni na hawa watu, kwa sababu wako na deni ya ofisi ya deputy president and I must come ili kazi ya ofisi hiyo itimie, na tushirikiane na tuende mbele, kwa sababu hawa watu wananilipia mshahara na sitaki walipe mshahara na wasione yule mfanyikazi wao ako wapi. So wale wananiambia wasikuje, mimi nisikuje Kakamega, wanataka kuniharibia kazi, kwa sababu wale waliniajiri watauliza, na ule mfanyikazi tunamlipa mshahara, mbona kazi yake hatuoni hapa, mbona hatumuoni? Wale mnataka kulipia mtu mshahara ambaye hamuoni anafanya kazi gani? Eh? So that we will do and we want to work together like that. Mwisho, huyu mtu jirani hapa amekuja tena. Mpaka jana nikawauliza, kwani jirani anapimiwa ni safari ngapi ataenda kwa jirani yake? Eh? Na mbona nyinyi mkikuja Eldoret hawaandiki? So hii ni kazi ya wajirani, na unajua bibi unatafuta, si namna hiyo? Unatafuta mrembo, na ukiwa mweusi kama mimi unatafuta mweupe ndio akusaidie kupaka rangi watoto wasikuwe weusi. Eh? Pia rafiki unatafuta, lakini jirani unapatiwa na Mungu, si namna hiyo? Hakuna mtu anaamini kuwa jirani ya mwingine. Unakuta tu jirani yako hapo amekuwekewa na Mungu. Kazi yako ni kupiga plan vile mtafanya na yeye.